وعلى آله وصحبه التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سلم تسليما كثيرا. بعد، naendelea darsa yetu tafsiri ya Quran, ikiwa tuko katika aya ya 6 ya suratul Hujurat. Aya hii tulianza kuitolea maelezo darsa ya juzi, pia sababu kushuka kwake, kauli ya ulama juu ya aya hii. Eleza kwamba soma katika vitabu vingi vya tafsiri ya Quran, unapoelezea sababu ya kuteremka kwa aya hii wanaihusisha na kisa cha Al-Walid bin Uqba ibn Abi Mu'ayt. Na kama inavyofahamika kwa vitabu vya tafsiri, kadhalika vitabu vya tarikh, vitabu vya historia na vingi katika vitabu vya hadithi vilivyoshehenesha riwaya ya kadhia mbalimbali, watunzi wake hawakujilazimisha kusanya na kuandika habari sahihi tupu, bali wamekusanya habari zilizo sahihi na ambazo si sahihi. Lakini inavyofahamika kwa watu wanaosoma kisha na mambo ya ilmu kwamba kutajwa jambo katika kitabu fulani haina maana kwamba jambo hilo limethibiti. Kutajwa tu haina maana kwamba jambo hilo limethibiti. Jambo linaweza kutajwa katika kitabu fulani kikubwa, lakini bado linahitaji uchunguzi wa kina katika kuthibiti kwake. Kwa hiyo baada ya kufanyika uchunguzi na kuzitazama riwaya zinazotaja kisa hiki, inaonekana kwamba kisa hiki hakikuthibiti kwamba ndiyo sababu ya kuteremka aya, bali hata matini yake bado ina mgongano kama alivyoelezea al-Imam Ibn al-Athir. Mfanya kwa Al-Walid ibn Uqba bin Abi Mu'ayth ni sababu ya kuteremka aya hii, inagongana na habari iliyoelezwa na Imam Abu Daud, kadhalika al-Imam Ahmad, kadhalika al-Imam al-Bukhari. Natanguliza Abu Daud kwa kuwa ndani ya sunna yake, Imam Ahmad katika Musnad, na Imam al-Bukhari nimemchelewesha kwa sababu habari hii ameitaja katika kitabu chake At-Tarikh As-Saghir, si katika As-Sahih. Hiyo ni kwa kuzingatia ile asahia. Pia vile vile tukatoa maelezo kuhusiana na namna wanawachuoni wa hadithi walivyoegemea aya hii katika kuweka misingi ya ilmu ya hadithi na misingi ya utafiti wa habari. Ikawa habari yoyote itakapotajwa, maadamu mtu hafahamiki uadilifu wake, basi wanamfanyia utafiti. Na kwa sababu hiyo wakaandika vitabu vya kuwafahamu watu waadilifu walio madhubuti, kutubu thiqat. Kaandikwa vitabu maalum vilivyosheheni watu madhubuti tu. Pia vikaandikwa vitabu vinavyobainisha watu madhaifu, ad-du'afa wal-matrukun, kitabu ad-du'afa, kadhalika kuna kitabu al-majruhin. Vikaandikwa vitabu vilivyowataja watu ambao wana matatizo, na kuna vitabu vilivyokusanya pande zote mbili, baina ya watu madhubuti na watu wasiokuwa madhubuti, watu waadilifu na watu wasiokuwa waadilifu. Hii ni kazi imefanyika kwa miaka mingi, ni juhudi kubwa, lakini pia vile vile pamoja na kuandikwa kwake bado mtu anahitaji kufahamu namna ya kuvisoma vitabu hivyo. Kwa hiyo kuna misingi, kuna kanuni, kuna taratibu za kufahamu istilahati za wanawachuoni ili uweze kupata natija kufahamu kwamba huyu sasa ni thika au la. Zikaandikwa elimu maalumu za kufahamu mambo hayo, elimu za mustalahul hadith, elimu za jarh wa ta'dil, elimu rijal, elimu ya tabaqat. Zote hizi ni ulum zimechimbuka kutoka kwenye kauli hii ya Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Rahmatullahi ala ulama'i almuslimin ala ma badhalu min aljuhud walijtihadat fi nusrati hadha ad-din alhanif. Sasa kuna mambo mengi kama lau utaendekeza kuyafuatilia tutabaki katika aya hii kwa muda mrefu, lakini nataka kusema tu kwa ufupi kwamba aya imetuadabisha na kutufundisha kwamba si kila linalosemwa basi lafanywa kazi. Kiislamu linaposema jambo, habari unapoletewa wewe, kama aliyekuletea habari hiyo ni mtu madhubuti, mtu mkweli, anafahamika juu ya ukweli wake, kwamba si mtu wa kusema uongo, basi unatakiwa habari ile uifanyie kazi, lakini kwa utaratibu. Ikiwa ni ushahidi, amekuletea maneno ambayo yanahitaji mashahidi wanne, basi hata awe mwadilifu kupitiliza, haitafaa kuchukua habari yake. Kadhalika habari ambayo inahitaji ushahidi wa watu watatu, watu wawili, zote hizi zinatakiwa Ziingizwe katika mizani hiyo ya ushahidi, na haitafaa kuifanyia kazi habari yake mtu mmoja katika mazingira hayo. Lakini katika sehemu nyingine zote zilizobakia, ukiacha katika mazingira hayo, mtu amekujia na habari, amekuelezea habari na ni mkweli, ni wajibu juu yako kuifanyia kazi habari hiyo. Lakini kama ikiwa ni mtu ana tabia ya ufasiki, fujur, si mtu mzuri. Kama si mtu mzuri, sikusudii uzuri wa sura na uzuri wa mavazi na kwamba ni muungwana, nakusudia uzuri wa akhlaq na itikadi, au ubaya wa akhlaq na itikadi. Tabia zake na mwenendo wake si mzuri, kama wale wanaozoeleka kuzungumza uongo katika majalisi za watu, kwenye vikao. Mtu akiwa na tabia ya kusema uongo, yani si hajisikii vibaya kwake yeye kusema uongo, mtu kama huyo habari yake haitachukuliwa. Ana tabia ya kudanganya danganya, mara kati ya kisa cha uongo, mara kazungumza maneno ya uongo anadanganya, mara ajisifu kiuongo, mara kamsema fulani uongo mtupu, lakini tabia yake ndio hiyo, ameshazoeleka yeye. Akizungumza habari sharti uliangalie jambo lake halina ukweli ndani yake, kila kitu ajua yeye, too much no, ajua sana yeye. Mtu kama huyu habari yake haitachukuliwa, itakuwa ni mutawaqifa kwanza. Watu watatawaqaf, yani mutawaqaf ndio sawa sawa, habari yake ni mutawaqaf au ni mauqufun, itasimamishwa, itasangazwa kwanza. Kwa kuifanyia hii aya kazi, itabidi habari yake akizungumza yeye, itabidi kama unataka kulifanyia kazi lichunguze kwanza, chunguza kwanza, yani tafuta uthibitisho wake, na kama imebainika kwamba ni muongo moja kwa moja, habari yake itachukuliwa kabisa kabisa, tuchukue habari yake kwamba huyo fulani ni muongo, pamoja na kwamba kad yasduqu alkadhub, mara chache, mara nyingine anaweza kusema kweli muongo, lakini maadamu yeye ni muongo, basi hatachukuliwa habari yake. Kama fasik, habari yake itachunguzwa. Ndio maana akasema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, kwa maana habari ya fasik utakiwa bayina. Habari ya mtu tariku sala, haswali, kuletea habari, lazima uichunguze habari hiyo kwa kauli ya kwamba ni fasik, sio kauli nyingine kwamba inakuwa ni kafir murtad. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo hizi ni katika adabu, na lau kwamba tuzifuata sisi, mambo mengi katika jamii yetu yasingejitokeza katika mambo mabaya, lakini kuna mambo yanajitokeza kwa sababu ya habari za uongo tu, habari za uzushi wanazoziunda watu. Watu wakawa na hawasemani, hawafurahikiani kwa sababu kasikia kaambiwa kwamba fulani kasema kadhaa. Majungu, majungu kwenye kazi, kwenye biashara, mitaani, kwenye majumba, fitina na majungu, vikao vimekithiri, mafitina na majungu, habari za uongo na uchochezi. Lakini watu hawana tarayuth katika hili, hawana uvumilivu na subra ya kuendea mambo. Akishaambiwa basi fulani kasema hivyo, atanikoma, khalas, mtu asichukue zile habari. Sasa Uislamu hautuambii hivyo, pia lazima utafute uhakika wa habari ni kweli. An tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kisha aya itaendelea mbele, sitaki kusimama sana hapa, pamoja na kuna mambo mengine yanahusiana na mambo ya kielimu, sitaishia hapo ili tukhafifishe maelezo. Katika aya inayofuatia anasema Allah tabaraka wa taala, wa'lamu anna fikum rasulallahi, wa'lamu anna fikum rasulallahi, takdiri yake wa'lamu anna rasulallahi fikum. Kwa hiyo baina ya anna na khabar na ismu yake kumeingia katikati jari na majrur. Wa'lamu anna fikum rasulallahi, fahamuni ya kwamba yuko kwenu nyinyi mtume wa Allah. Wanaambiwa masahaba, fahamuni. Aya hii ina mafungamano na aya iliyotangulia hapo nyuma. Wa'lamu anna fikum rasulallahi, na fahamuni kwamba yuko kwenu nyinyi mtume wa Allah. Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, lau angelikutiini nyinyi katika mengi katika mambo, yani katika mambo mengi, basi mngelipata tabu, mngetaabika. Lau yuti'ukum, lau angelikutiini nyinyi fi kathirin min al-amri, katika mengi katika mambo, yani katika mambo mengi, angelikutiini nyinyi katika mambo mengi, la'anittum, mngepata tabu, mngetaabika. Kama kile ambalo mwamletea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua alafu alifanyia kazi, basi tabu ingerudi kwenu nyinyi, ndiyo mngetaabika. Sababu hapa, sababu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimfikia habari kuhusiana na watu fulani, yani Banul Mustaliq, kwamba wamefanya kadha wa kadha, sio kama inavyosema na wanachuoni wa tafsiri, kama wanavyosema wanawachuoni wa tafsiri. Habari hiyo kaileta nani? Al-Walid, kama wanavyosema na wanachuoni wa tafsiri, lakini imethibiti hapo, ndio kuna maneno. Kwa hiyo lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaitikia kwa kile ambacho analetewa, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa atakufanyia kazi yale mnayomwambia bila ya kufanya taakkud na tathabut, basi wataangamia watu wataangamia. Kwa hiyo lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, lau angelikutiini nyinyi katika mambo mengi mngelipata tabu. Walakin, lakini, walakin, lakini, au walakin Allah, kuna tashdidi ya nun, walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, lakini Allah ameipendezesha kwenu nyinyi imani, amewafanya nyinyi muipende imani. Habbaba ilaykum al-iman, amewafanya nyinyi muipende imani, ameipendezesha kwenu imani. Wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba imani hiyo kwenye nyoyo zenu. Wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba hiyo imani katika nyoyo zenu, kwenye nyoyo zenu, kama nyinyi ni watu mnaopenda mambo ya imani. Ja'alahu mahbuban fi qulubikum, ameifanya imani kuwa ni yenye kupendezwa katika imani, katika nyoyo zenu. Bihaithu la tatrukunahu baada an taqumu bih, kwa kiasi ambacho hamwezi kuiacha imani baada ya kuwa mmeisimamia imani hiyo. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, lakini Allah tabaraka wa taala ameipendezesha kwenu nyinyi iman na akaipamba katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykum al-kufra, na akaichukizisha kwenu nyinyi kufru, akawafanya muichukie kufru. Wakaraha ilaykum al-kufra, na akaifanya kuwa ni makuruhu kwenu nyinyi kufru. Kwa hiyo ni mukabili wa imani, ameifanya imani inapendeza kwenu nyinyi na ukafiri, yani kufru inachukiza kwenu nyinyi. Walfusuqa, na fusuq, na fusuq ni mukabili wa istiqama, kinyume cha istiqama, kuwa na msimamo. Kwa hiyo akafanya pia vile vile nyoyo zenu zachukia ufasik. Wal isyan, na akauchukiza kwenu nyinyi uasi, maasi akayachukiza, ikawa nyinyi mwayachukia maasi kwa sababu ya ile imani mliyokuwa nayo. Na mukabili wa al-isyan na al-id'an, asi kinyume chake ni kunyenyekea. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wa hadha tadarrujun min al-a'la ila ma dun, huku ni kuteremka kidogo kidogo kutoka juu kwenda chini. Falkufru a'zamu min al-fisqi, kwa sababu ukafiri ni mkubwa zaidi kuliko ufasik. Walfisqu a'zamu min al-isyan, na ufasiki ni mkubwa zaidi kuliko maasiya, kuliko isyan. Falkufru huwa al-khuruj min al-islam bilkulliyya, kwa sababu ukafiri ni kutoka kwenye Uislamu moja kwa moja. Walahu asbabu ma'rufa, na una sababu zenye kufahamika fi kutubi ahli al-ilmi, kwenye vitabu vya wanawachuoni. Dhakaraha al-fuqaha, wamezitaja sababu hizo wanawachuoni wa fiqh rahimahumullah fi babi ahkami al-murtaddi, Allah warehemu, wamezitaja katika mlango wa hukumu za mwenye kuritaji. Wa amma al-fisqu fahuwa duna al-kufri, ama fisqi ni chini ya ukafiri. Lakinahu fi'lu kabira, lakini huo ufasiki ni kutenda dhambi kubwa. Mithlu an yaf'ala al-insanu kabiratan min al-kaba'iri wa lam yatub minha, na mfano wake ni mtu kutenda dhambi kubwa, moja katika madhambi makubwa, alafu asitubie. Na dhambi kubwa alafu asitubie. Madhambi yamegawanyika, yako makubwa na yako madogo, na katika hayo makubwa kuna almubiqat, yenye kuangamiza, ambayo ni saba, alafu kuna kubwa lao ambayo ni ashirku billah. Pia pamoja na kwamba ni katika kabairi dhunubi, ni katika almubiqat, lakini sasa hii ndio ya mwisho zaidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba ufasiki ni kabira, kwa mtu akifanya jambo hilo afu akawa hakutubia, alafu ikawa hakutubia, anahesabika kwamba amefanya ufasik. Mithlu an yaf'ala al-insanu kabiratan min al-kaba'iri wa lam yatub minha, mfano ni mtu kutenda kubwa katika madhambi makubwa kisha asitubie kwenye dhambi hiyo. Kazina wa shurbi al-khamri wasariqati walqadhfi wama ashbaha dhalika. Ufasiki ni kama madhambi hayo, mfano wake ni kama azina na kunywa pombe na wizi na kutukana, kuwatukana watu ambao hawana hatia, kuwasingizia yani, na mfano wa hayo. Haya yanaitwa kabairu dhunub. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa mliyokatazwa, tutawafutieni madhambi mengine yale madogo yani, na tutawaingiza katika mahali palipokuwa patukufu, mahali pakarimu. Kwa hiyo hayo ndio, huo ndio ufasik. Wal isyan, na isyan huwa as-saghair allati tukaffaru bil a'mali as-salihah. Isyan ni yale madhambi madogo ambayo hufutwa Kwa sababu ya kutenda mambo mema, kama mtu kutazama munkar, na baadhi ya madhambi ya kutazama, kushika na mingineyo katika saghairu dhunubi ambayo hufutwa na amali njema. Na pia mtu akijiepusha na madhambi makubwa, mujarrad wa kujiepusha na madhambi makubwa tu hufutiwa madhambi madogo, na haya madogo yakikusanyika ya makubwa yanaweza kukuangamiza. Tayib, kwa hiyo Allah tabaraka wa taala pamoja na hayo yote, yeye amewapendelea nyinyi imani, na imani ameipamba kwenye nyoyo zenu, akawafanya nyinyi masahaba mwaichukia kufuru, mnachukia ufasiki, mnachukia maasiya. Kisha dhamiri ikabadilika, badala ya kuwa dhamiri ya mukhatab ikabadilika ikaenda katika dhamiri ya, akaenda masala katika dhamiri ya ghaiba, ikawa ulaika humur rashidun, hao ambao Allah tabaraka wa taala amewapendezesha imani katika nyoyo zao na akazipamba imani hizo katika nyoyo zao, akawafanya wanachukia ukafiri na ufasiki na uasi, hao ndio watu walioongoka. Baadhi ya wanawachuoni wa tafsiri wanaeleza kwamba aya hii ni manqaba kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika manaqibu zao. Sema ulaika ay almusharu ilayhi man habbaba Allahu ilayhim aliman wa zayyanahu fi qulubihim wa karaha ilayhim alkufra walfusuqa walisyan hum arrashidun, yani alladhina salaku tariqa ar-rushd, hao ndio wale waliofuata njia ya usawa. Warushdu fi al-asli husnu at-tasarruf, na rushd katika asli ni uzuri wa mtu kutumia, wa matumizi. Wa huwa fi kulli mawdhi'in bihasabi, na hii rushdi kila mahali ni kwa namna yake, kiasi chake. Farushdu fi al-mal an yuhsina al-insanu at-tasarrufa fihi, rushdi katika mali, mtu akiambiwa huyu ni rajulun rashid, ni pale anapokuwa na mali alafu ile mali ikawa anaitumia vizuri, wala yabdhuluhu fi ghairi faida, na ikawa haitoi mali hiyo bila faida yoyote. Ikiwa mtu atumie mali yake ovyo ovyo katika mambo yasiyo na manufaa, basi ujue amenyimwa ar-rushd, amenyimwa ile husnu at-tasarruf, hana rashad, ana ala al-ghay, ni mtu ana upumbavu katika namna fulani katika akili yake. Warushdu fi din, na rushdi katika dini, huwa al-istiqamatu ala dini llah, ni kunyooka na kuwa na msimamo juu ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Maana yake fahaulai alladhina habbaba Allahu ilayhim al-iman wa zayyanahu fi qulubihim wa karaha ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyan hum ar-rashidun. Wa huna tajidu hadhihi al-af'ala kullaha mudafatan ila Allah. Tajidu, kwa hiyo inakuwa imenasibisha mafuli mangapi? Tajidu al-af'ala kullaha mudafatan ila Allah. Hapa utakuta vitendo vyote hivi vimetegemezwa kwa Allah tabaraka wa taala. Sheikh hapa kueleza, lakini ukirejea kwenye tafsiri nyingine, kwenye vitabu vingine vya tafsiri ukisoma, wanakuelezea wanawachuoni wa tafsiri kwamba huu aya hii ni ushahidi madhubuti kabisa kuhusiana na masala na itikadi sahihi ahli sunna juu ya masala ya qadar, na ni radi wa qadariya na jabriya. Aya hii kivipi? Aya hii inaonyesha kwamba mwanadamu ni kiumbe cha Allah tabaraka wa taala, kadhalika vitendo vyake. Allah tabaraka wa taala amemuumba mwanadamu na amemuumba na vile anavyovitenda. Kuipenda imani ni katika af'al, sio af'al alqulub. Kuchukia kufru na fusuq na isyan, hizi katika af'al alqulub. Lakini man alladhi habbaba al-insana al-iman? Allah subhanahu wa ta'ala. ومن الذي زينه في قلوب المؤمنين؟ الله تبارك وتعالى. كذلك الكفر والعصيان والفسوق والعصيان، من الذي كرهها؟ رهها الله سبحانه وتعالى. إذن هو الذي خلقها. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa yeye na vitendo vyake vimeumbwa. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Kwa hiyo ndio maana akasema hivi Allah tabaraka wa taala, fadlan min Allah wa ni'ma. Hayo Allah tabaraka wa taala ameyafanya kwa fadla kutoka kwake Allah, fadlan min Allah, kwa fadla kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, yani anna Allah afdala alaykum fadlan ay tafaddulan minhu, sema afdala alaykum ifdala kama masdar yake, lakini imetumika ismu masdar. Afdala alaykum fadla, hii ni ismu masdar yake, kwa sababu masdar ya afdala ni ifdala, ay tafaddulan minhu. Kadhalika tafaddula sio masdar ya afdala, tafaddala yatafaddalu tafaddula, tafaddala yufaddilu tafdila, sio afdala yufdilu ifdala. Fadlan min Allah, hiyo ni fadla, asema kwa kuwa ni fadla kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wa ni'ma ay in'ama. Allah tabaraka wa taala amefanya hivyo kwa kuwaneemesha. Kwa nini Allah tabaraka wa taala amefanya hivyo? Kwa sababu ya yale walioyatenda katika amali zao. Haya ni malipo, na mtu siku zote hukosa taufiki ya Allah ya kupendezeshwa imani Na imani kuwa imepamba katika moyo wake, au fadhila za kuchukia masia kama kufuru na fiski na isyani, anaweza kukosa hilo kwa sababu ya yale aliyoyatenda. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, pale pindi walipopondoka Allah naye akazipondosha nyoyo zao. Kadhalika Allah anasema fa in tawallaw, ikiwa watu watakengeuka, fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum biba'dhi dhunubihim, fahamu ya kwamba hapana vingine anachokitaka Allah ni kuwaadhibu wao kwa sababu ya madhambi yao, kwa sababu ya baadhi ya madhambi yao. Ina maana kwamba watu wanaweza kunyimwa kheri kwa sababu ya madhambi, na watu wanaweza kupewa kheri kwa sababu ya taa. Mtu anapojikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kufanya kheri, ile kheri inamzoea. Mfano, mtu anapojilazimisha na suala la sala, ile swala inamzoea, inakuwa ni sehemu katika maisha yake, anaipenda mtu, hawezi kuiacha katika hali yoyote ile. Tayari Allah tabaraka wa taala ameipamba na kuipendezesha katika nafsi yake. Lakini mwingine atamani hii swala isingekuwepo. Muislamu, hii swala ilikuwa baadhi ya siku, kwa Ramadhani hivi, afu swala zenyewe za mchana, twenda kidogo tuswali, ukitaka waenda, usipotaka basi. Lakini kila siku kila siku, kuna mwingine aichukie hii swala, atamani isingekuwa kila siku, au atamani isingekuwa lazima. Na wengine wanasema hii swala ingekuwa kwa ajili ya wanaume tu, na wanaume wengine afadhali ingekuwa kwa ajili ya wanawake tu, hawataki kuswali. Sasa mtu ikawa anakwenda mpaka anaipenda swala, ibada ya dhahiri ambayo tunaiona, sio yale kutokana na sawabi alizokuwa nazo Allah tabaraka wa taala humpelekea hivyo, anakwenda mpaka mtu anaizoea ile swala, inakuwa inapendeza kwake, hawezi kuiacha. Innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, hakika hiyo swala ni kubwa mno isipokuwa kwa wale wenye kunyenyekea. Sikwambii amali nyingine, hata swala la talabul ilm, kutafuta ilmu, inakwenda mpaka mtu inakuwa jambo lile linamuingia katika damu yake, katika nafsi yake. Ulipenda, yuko tayari kuacha kila kitu, lakini hayuko tayari kuacha kusoma na kutafuta ilmu. Allah akashalipamba lile jambo katika nafsi yake, maisha yake kwa namna hiyo. Basi na vile vile katika upande wa fasik, kuna mtu anaweza akapambiwa maasi, ikawa maasi haya hawezi kuyaacha maisha yake. Au na sasa, kwa nini isingeruhusiwa japokuwa mara moja tu, kwa kidogo kidogo yaruhusiwa, sio? Kuna watu wanatamani lau ingekuwa maasi yamehalalishwa. Kwa nini? Kwa sababu tayari katika nafsi yao, kuna nafsi zao au nufusi zao kuna i'wijaj, kuna zaigh, kuna zaigh, kuna kupinda. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo fadlan min Allah wa ni'ma, ni fadla kwa kuwa ni fadla kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na ni neema. Wa neema ni'matan, na neema ziko sampuli mbili, ni'matun fi dunya wa ni'matun fi al-akhirah. Neema ziko aina mbili, neema za dunia, katika neema za duniani, na kuna neema katika akhira, neema za akhira. Fa neematu dunya muttasilatun bi ni'mati al-akhirati fi haqqihim, neema za dunia kwa hao walioambiwa ulaika humur rashidun, neema za dunia zilivyo zinaambatana na neema za akhira. Wananeemeshwa duniani, lakini neema zile wanazitumia katika kutafuta akhira yao. Hii ni neema ya akhira na neema ya dunia vile vile. Wa amma al-kuffar fahum mun'amuna fi dunya, makufari wao ni wenye kuneemeshwa duniani, wana amwali, mali nyingi, wengine wana madaraka, wana kusur, makasri makubwa makubwa, vibanda vya fahari, wana mambo mengi, wameneemeshwa. Lakini hapa hapa duniani tu, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin, ay tana'um. Vingapi? Yani vingi, kami hapa ni ya khabaria, sio? Kam taraku ay kathir, vingapi wameviacha? Kwa maana wameacha vitu vingi tu hapa duniani, miongoni mwa bustani na chemchemi za maji, mimea yani mazao na makazi yaliyokuwa matukufu, na neema ambazo wao walikuwa wakineemeka nazo. Ziko wapi leo? Hao kina Qarun na wengineo walioneemeshwa kwa mali ambazo hazina mfano, wako wapi leo? Kwa hiyo neema hasa ni ile neema ya mtu kuneemeshwa akhira. Kwa hiyo kuna neema ya dunia na kuna neema ya dunia ya akhira, na mtu akineemeshwa neema zote mbili, neema ya dunia na neema ya akhira, kwa maana kwamba akawa ana msimamo na yuko katika dini, falyahmadillah, na muhimidi Allah tabaraka wa taala. Na yule ambaye katika zile za dhahiri katika neema za dunia kama vile mali na vinginevyo, ikiwa amevikosa, lakini akapata neema ya dunia ya uzima, ya afya njema, amhimidi Allah tabaraka wa taala na afanye subra katika yale aliyoyakosa. Na pengine ukaneemeshwa kwa neema nyingine ukakosa nyingine katika neema za dunia, fanya subra, fanya subra mbele ya Allah tabaraka wa taala. Innama yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab, hakika hapana vingine watalipwa wenye kusubiri ujira wao pasi na hisabu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba neema ziko neema za ujumla ambazo huneemeshwa watu wote. Hizi ni neema za kidunia. Hapa hakuna tofauti baina ya kafiri na mu'min, na kuna neema Hasa ambazo ni za waumini tu, nazo ni neema za akhira, kuhusu waumini peke yao. Wallahu alimun hakim, wallahu alimun hakim, na Allah ni mwingi, ni mjuzi mno na ni mwenye hikma, ni mjuzi mno kwa yale mnayoyafanya yote. Allah tabaraka wa taala anayajua kabla hamjayafanya, kwamba mtayafanya vipi na yatakuwaje na hatima yake ni nini. Allah tabaraka wa taala ni mjuzi wa kila kitu. Litalamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, ili mjue kwamba Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni mwenye kuweza na kwamba Allah amekizunguka kila kitu kwa elimu. Kwa hiyo alim, Allah tabaraka wa taala ni alim, ni mjuzi. Hakim, kadhalika Allah tabaraka wa taala ni hakim, yani dhul hikmati albaligha, ni mwenye hikma iliyopea kabisa. Na hikma ina maana ya muwafiqun wa mutabiqun lilmasalih, mtu kufanya kitu ambacho kinafikiana na masalih, ukifanya kitu kwa itqani, kwa ufanisi, na ni hikma, ukiweka kitu mahala pake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ni hakim vile vile. Alaysa Allahu biahkamil hakimin waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ni dhul hikma, yani dhul hukmi tam, fa inna Allah taala lahu alhukm wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Kwa hiyo hizi ndio aya katika sura hii, aya 6, ya 7 na ya 8. Ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kisha wa'lamu anna fikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. آية 8 فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. إن شاء الله تendelea darasa yetu tukifuata katika aya ya 9 ambayo imebeba mambo mengi, mambo mazito. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Ujumbe mzito kabisa uliopo ndani ya Qur'ani katika sura hii. Bila shaka mtu akiwa ni multabis bil bid'a, kwa maana yeye ameingia katika bid'a na akaibeba bid'a ile. Sababu sisi katika misimamo yetu si kila aliingia katika bid'a amekuwa mubtadi, kwa maana mtu anaweza kuwa na zalla ikawa ni khati, yani mukhti, kwa sababu kuna tofauti baina mukhti na khati, sio tofauti mukhti'un wa khati. Mukhti ni mtu ambaye hakutaamadi kukosea, anakuwa mukhti, akhta yukhti, yani zalla. Na khati anakuwa ni mtu ambaye ametaamad, amekusudia kufanya jambo la makosa. Kwa maana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in, hawakuwa mukhti'in, khati'in. Hakika Firauna na Hamana na askari wao kanu khati'in. Ndio. Kwa hiyo si mukhti'in, kwa sababu akhta. Ndio maana Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi anasema idha ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran wa idha ijtahada fa akhta, akhta sio fa khata. Tayib, kwa hiyo mtu atakapokuwa ni khati, kwa maana ataamad al-khata na akaingia katika bid'a na akaa yudafi al-bid'a, yani mubtadi', ahatathu al-bid'a, mtu huyu habari yake pia vile vile mutawaqaf, kwa maana lazima ifuatiliwe. Na hivi ndivyo walivyokwenda wanawachuoni wa ahli sunna, wakazikubali, wakazichukua riwaya za khawarij pamoja na kufanya tathabbut. Riwaya za baadhi ya ahli bid'a zikachukuliwa pamoja na tathabbut, kwa ni mutawaqqaf, alafu wanazifanya tathabbut, wakazipokea habari zile. Lakini kama ikiwa ni bid'a mukaffira, la yukhadhu khabaruhu wala karama. Hiyo ndio ilivyo mawqif ya ahli sunna. Kusoma vitabu vya jarh wa ta'dil utaona, kusoma vitabu vya hadithi na tarajum za ruwatu utaliona hilo. Kwa hiyo bid'a kwa mtu ambaye ni mutalaqqi bil bid'a, habari yake inakuwa ni mutawaqqaf, sawa sawa na kusema ni fasik. Kwa maana kwa hiyo in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ay fatathabbatu, tulubul bayyina, ni bayina kwanza, ikiwabainikia kama kuna amarati na qara'in juu ya sidqi ya maneno yake, chukueni habari yake, wa illa fala. Naam, naam, bila shak, bila shak. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika.